HIGUENI Media, burudani kwa wote.
Na karibu kwa mara nyingine tena media ya Higueni hii ambayo inakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Bunagana, moja kati ya mauwanja ambayo shirikisho la soka lime ufanya uwe ni sahihi na nafasi ambayo mashabiki wengi wanafurahia zaidi handhari ya kulitazama soka birihani, na ni nafasi ambayo sasa hivi ni uwanja ambao umechaguliwa kwa ajili ya mitanange mikubwa mikubwa kweli kweli, na hii leo itakuwa ni siku nzuri na yenye furaha tena kwa mara nyingine na tena na tena. The Blues dhidi ya timu hii ya njano ni pamoja na Baraka Mosa dhidi ya timu ya D1 Umoja. Na moja kwa moja Captain El Milagroso nipo na Kevin na nitakuwa nawe dakika zote 90 kwa ajili ya kuletea burudani safi kweli kweli kutoka uwanja huu wa Bunagana. Tutazame ile 11 upande wa Baraka Mosa, lakini pia ubao mrefu upande pia wa Baraka Mosa ni pamoja na golikipa mwenyewe Bato Wilonja, huyu golikipa wa zamani wa timu ya Makabe City. Yupo pia Timotheo Justin uzi nambari 3 mgongoni, Mauridi Abdul uzi nambari 4, yupo Mwema Felix uzi nambari 24, Asende Ebinda uzi nambari 14, Dieudonné Maitapo uzi nambari 6, Makoro Leonard uzi nambari 20, Salehe Rashid captain huyu Dembaba uzi nambari 8, Omari Byamungu uzi nambari 17, Salumu Kapela uzi nambari 2, lakini pia Monga Feruzi uzi nambari 5. Na upande wa timu ya D1 Umoja ni pamoja na golikipa John Kasanda, yupo Shahuri Ilendo anasimama pia Costa Mpanda, na pale kati wanacheza Luba na Babeto na ingizo jipya Omari Senga kutoka timu za Young Boys. Tunamshuhudia uwanjani Mos Kashindi, Lebon bin Lebon, yupo pia Sado Pilipili Rodrigue, Shinda pamoja na Rashid Rigobert. Karibu sana Higueni Media kwa ajili ya zile update zetu za kila siku ambazo tunaendelea kukuletea burudani kutoka viwanjani, lakini pia michezo mbalimbali. Baada ya kukusomea vikosi ambavyo vimepata fursa ya kuanza baina ya timu zote mbili, D1 dhidi ya timu ya Baraka Mosa hii leo sasa itakuwa ni show kabambe kweli kweli, baada ya Baraka Mosa kupoteza mchezo wa kwanza kwenye uwanja huu wa Bunagana dhidi ya Makabe Hasira na timu ya D1 kucheza suluhu ya tasa kwenye uwanja ule wa Baba Juma, mechi ya kwanza dhidi ya Asku Otrua Kaga FC. Huu utakuwa ni mchezo wa pili, Baraka Mosa wakija na only one result is to win this game so that they may be keep on playing this competition of watoto wadogo championship. Lakini pia D1 na wao wakija na kauli ya mchezo wa mwisho, ni mchezo mgumu, lazima huleo wa ushinde ili wawe na sura ile ya kuweza kuendelea vizuri kucheza ligi hii ya watoto wadogo championship. Mimi ni Captain Eli Milagroso, lakini muda mchache tu refari wa mchezo ambaye ni Bukuru tayari kipenga kimeanza kutimua vumbi uwanja huu wa Bunagana. Balde Luba Rashid Rigobert weka boli katikati, Omari Senga nyuma ya mpira kule anamwekea vizuri Costa Mpanda kwenye njia za kupita, Babeto Atenji anagusa Moshi Kashindi, Sado Pilipili Mpanda Costa kwenye njia za kupita, Bilzen Mr Energy Captain Fantastic anautafuta kwa tochi Mwema Felix fundi wa kabumbu maridadi sana. Wow, Rigobert Moss anajaribu ya kwanza kule anakataa. Costa Bilsen anapisha lakini anaucheza golikipa mwenyewe Batu Wilonja. Mauridi Abdul acheza sifuri tena. Asende Ebinda anacheza katikati ya uwanja kule, jaribu kuzuia mali kwa utulivu. Omari Byamungu anawekea pembeni kule Salum Kapela. Salum Kapela kwenye njia za kupita anajaribu kucheza pembeni kule Timotheo Justin, offside ya kwanza kabisa ya mchezo wa wanashikwa wazee wa mchicha hawa Baraka Mosa FC ambao hii leo wanapambana na Digea.
Mwanzia moja kwa moja Atenji Babeto katikati ya uwanja, Omari Sado Pilipili mali na kubali Mosi kwenye njia za kupita na dive Pilipili hatari kwenye lango ya timu ya Baraka Mosa, anaukanda Pilipili anajaribu kucheza huku anaweka shuti kule, Lebon bin Lebon inakuwa ni off target. Jaribio la pili wanaanza timu ya Umoja D1 na itakuwa the goal kick tayari. Mpira ukiwa umeanza kwa kudive kweli kweli, lakini pia mpira ambao tunaushuhudia utakuwa ni mpira wenye upinzani kweli kweli. Asende kia pembeni huku Abdul Mauridi Asende sema niwekee hapa, cheza pembeni, anacheza vizuri sana Balde kwenye njia za kupita. Omari Biamung anaukanda vizuri, kabumbu inakubali, namwachia Makoro Leonard Balde, kijana mdogo huyu mwenye maarifa ya kutosha, anacheza ndivyo sivyo, na tayari kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Baraka Mosa. Abdul Mauridi cheza ndivyo sivyo, Senga Omari Mwevi anacheza mazambi, Munga Feruzi anamkokota vizuri, ni fundi wa kabumbu, anajaribu kumwaga maji katikati kule, cheza tayari Babeto, mali itakuwa ni corner kick kwenye njia za kupita, anacheza pembeni kumtafuta Balde, lakini maji amezidi unga tayari, na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Mosa. Mauridi Abdal cheza vizuri sana Rashid Rigobere Die Maichapo anawakokota vizuri Maichapo kwenye njia za kupita, weka upande wa pili huku Feruzi Munga fundi wa kabumbu cheza katikati, anakataa hatari Luba alikuwa anajaribu kumtafuta Salum Kapela, lakini mipango haikuwa ni matumizi. Anauanza tayari Mauridi Abdallah kwenye njia za kupita, Salum Kapela cheza ndivyo sivyo, Bilson Mr Energy gonga kofi kwenye njia za kupita, Lebon bin Lebon anafuatwa vizuri na Mwema Felix Lebon anabaki huko huko, cheza vizuri sana Mwema Monga Feruz jaribu kuweka pembeni huku, mali imeenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1. Bald cheza na Luba katikati ya uwanja, Kashindi Mosi mzee wa left foot, Babeto Luba Balde cheza ndivyo sivyo, Mwema Felix Monga weka boli katikati, Salum Kapela Babeto Atenji Luba cheza Demba Ba Mr Energy kwenye njia za kupita, full control, mpira unakubali Mwema Rashid Bilsain Mosi Kashindi weka boli pembeni, Sado Pilipili, maji yamezidi unga tayari na anao Mweneba Ato Wilonja na kabumbu itakuwa ya kuanza pembeni kule. Timotheo Justin afanya block tayari, Mosi Kashindi cheza sifuri. Mwema Felix anapoteza mali, Mpanda Costa Mosi Kashindi Lupaso maridadi sana, kabumbu inakubali chezewa tayari Mazambi. Wanakutana na Sende Ebinda Demba Ba asende tena Ebinda kwenye njia za kupita, cheza vizuri sana, anacheza ndivyo sivyo tayari na Mauridi Abdalla. Refa anamuona kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1 Umoja. Mosi Rashid ficha mali ile, anampa Balde Lupaso Rashid anapoteza mali ile, anaukanda tena Luba, mpira umezama nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Baraka Musa. Abdal Kapela kwenye njia za kupita, mali nakubali Maitapo die cheza katikati huku Makolo Leonard anapoteza mali, Mpanda Costa Moshi Kashindi baba mzazi, mali nakubali ile Pilipili Sado uzi nambari 4 mgongoni, mzee wa left foot anamkokota vizuri, anamuonyesha wazungu Bilson Mr Energy mwami na fundi wa kabumbu Moshi Kashindi Mpanda Costa relax kweli kweli, cheza ndivyo sivyo. Kapela weka pembeni huku anagongwa Lupaso kwenye njia za kupita. Omari Byamungu Anajaribu kumkanda Omari Byamungu, weka shuti kule, off target. Mawazo yalikuwa sambamba kabisa na maamuzi ambayo alikuwa anajaribu kuchukua, lakini ikawa ni off target. Kasanda John, golikipa huyu wa zamani wa Messi Rif FC Makombora ya zamani, amwanzia moja kwa moja. Babeto Atenji anacheza Demba Ba, lakini anachezewa foul na mchezaji Mos Kashindi. Demba Ba Asende Demba Ba tena kwenye njia za kupita, cheza vizuri sana Justin anapoteza. Sado Pilipili njia za kupita, anazuia mali vizuri. Sende Ebinda fundi wa kabumbu, Feruzi Monga, Mauridi Abdallah na ukanda tari Luba, na mpira umezama nje, utakuwa ni wakurusha kwa faida ya timu ya Mosa. Baraka Abdallah, Maurid Munga, Feruzi weka cross katikati kule, offside tayari. Makolo Leonard Luba Mpanda Costa weka boli kule, Bilson fundi wa kabumbu, Sado Pilipili cheza ndivyo sivyo. Timo Justin poteza mali, Mosi Kashindi cheza vizuri. Omar Senga Mwevi mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Young Boys. Lebon bin Lebo kacheza kupita Lebo nje, jaribio la tatu wanapata, lakini moja limelenga goli tayari na mengine mawili bado yanakuwa ni off target. Baraka Mosa leo wana mzigo mkubwa, lakini pia Lupaso na yenyewe wanaionyesha. Mwene Bato anamwambia njoo uianze hii, anamwita mchezaji Mwema Felix, njoo uianze kabumbu hii, na ianza tayari Mwema kwa njia za kupita, anamtafuta vizuri Asende Ebinda, gopa mashabiki na mali mezama nje. Balde cheza Wilson Mosi cheza ndivyo sivyo. Demba amefanya block tayari na anaifuata mali Mwema Felix, mali mezama nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1 Umoja. Mrushia Mosi Kashindi fundi wa kabumbu. Balde mwaga maji katikati, anakataa tayari. Mauridi Abdallah jaribu kucheza Balde, anausogeza Burundi kule na mpira utakuwa ni goal kick.
Mtangazaji mtango wala wale wale olya.
Mwene Bato anaanza sifuri kabisa. Mwema anaweka katikati ya uwanja, anakataa Luba. Lebon bin Lebon kwenye njia za kupita, wanacheza ndivyo sivyo. Mwene chukua mali ile. Justin Sado Pilipili kwenye njia za kupita anajaribu, lakini mali inaenda ndivyo sivyo. Lebon anaficha mali vizuri. Rashid anaficha mali vizuri. Mauridi Abdallah Die kwenye njia za kupita. Kapela Salum anamwekea vizuri Makolo Leonard pembeni, mali inakubali. Kapela Salum anaucheza katikati kule, cheza ndivyo sivyo. Face to face Omar Byamungu, wafanye nini sasa? Anapokea pesi mafuta kweli kweli kutoka kwake Makulu Leonard, lakini akawa ameshindwa kufanya confirmation. Mpira wa kutachi tu na golikipa ataabike. Cheza ndivyo sivyo, tukua tayari ni corner kick, ni kona ya pili wanapata tayari. Baraka Mosa anacheza katikati, Feruzi Munga weka kichwa, Kapela Cheza kule, Makolo Leonard anaukosa tena. Felix fundi wa kabumbu anaficha mali, anautafuta Diema Ichapo. Atenji Babeto mekia Sado Pilipili, lakini Asende Ebinda tayari anaucheza nje. Sado Pilipili mwekea Mosi Kashindi, fundi wa kabumbu Mpanda Costa anaucheza katikati huku wanapishana wote na gari la mshahara. Acheza Balde nje. Huu ni mpira ambao umekaa tofauti na kile ambacho tulikitazamia mashabiki wa soka. Mwene anamwanzia pembeni kule Ebinda Asende Kapela kwenye njia za kupita, cheza vizuri sana Omari Mosi Kashindi, Mr Bilson, wow, maridadi sana, cheza wa faulu tayari. Makolo Leonard anaonyeshwa kwamba mpira hauishi mdomoni, mpira upo mguuni. Cheza vizuri sana fundi wa kabumbu huyu, mchezaji bora wa ligi ya Kasako ya 4, Bilson akiwa na magoli 3 na asisti 2. Mchezo wa faulu baada ya mzigo kuwa mzito. Mashabiki wanapata raha kweli kweli, lakini pia Bilson anasimama nyuma ya mpira, lakini pia Moss ameuliza nicheze aje hapa. Bilson lakini pia Mosi acha Bilson nje. Golikipa wa timu ya Baraka Mosa ni mmoja kati ya magolikipa ambao ni wazuri kweli kweli, na anamwanzia pembeni huku Mwema Felix arusha mbele huku tukimbie. Luba anacheza lakini pia anafanya block tayari, na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya D1 Umoja. Balde Rashidi cheza ndivyo sivyo, ondoka na mali, cheza sifuri. Demba Ba kwenye njia za kupita, anamwekea Feruzi Monga, tayari anafanikiwa Feruz. Demba Ba kwenye njia za kupita sifuri. Abdallah Demba Ba anaficha mali vizuri. Abdallah kwenye njia za kupita, Mauridi anacheza katikati kule, Kapela anaokoa Mpanda Costa. Omari Senga Mwevi anawekea Shauri Ilendo Balde. Lupaso Mr Bilson anapoteza mali ile. Mwema Felix Kapela cheza pembeni kule, Kabumbu inakubali kwenye njia za kupita, anawakaanga tena wote, anawazungusha huku, anajaribu kuweka pembeni kule, anaokoa golikipa Kasanda John. Leonard Makolo, nilikuwa sijamaliza kusema Baraka Mosa wanapiga sabu ambayo ni ya maana kweli kweli. Leo kikosi ambacho nakishuhudia ni tofauti zaidi na kikosi ambacho kilicheza dhidi ya timu ya Makabe. Corner kick ya tatu wanapata D1, hawana kona. Anaucheza katikati, mali inapita Rashid Feruzi Munga, Mosi Kashindi, Rashidi Rigobert anawakanda vizuri, anaweka mbele huku hakuna mtu ambaye anakuja. Mwene Bato Wilonja, Ebinda Asende, Demba Ba captain, ficha mali ile. Ebinda Asende tena cheza katikati huku Mosi Kashindi, fundi wa kabumbu, Rigobert Rashid, cheza ndivyo sivyo. Leonard Makulu gongwa chenga huku mali na kubali Diema Ichapo, Mwema Felix, Mauridi Abdalla, Mwema Felix tena Felix Mwema mwacha vizuri sana. Die Maichapo weka boli katikati huku, jaribu kuondoka Munga, lakini yupo mbele bado Balde. Munga Feruz, corner kick, kona ya nne wanapata timu ya Baraka Mosa, zero corner upande wa timu ya D1. Na tayari mzee wa left foot Munga Feruz anasimama nyuma ya mpira, Magamaji katikati kule, Babeto Atenji kutana Rashid Sado Pilipili Mosca Shindi poteza mali ile. Costa Sado Pilipili ikia mpanda tena kwenye njia za kupita, Mosca Shindi Pilipili Sado Costa Mpanda Senga Omari Mwevi anakataa Mwema, cheza ndivyo sivyo. Babeto Bisen fundi wa kabumbu, relax kweli kweli. Mpanda Costa cheza vizuri sana Bilson mali na kubali. Pilipili Sado no offside. Sado Lebo bin Lebo kwa njia za kupita, anacheza Lebo nje, alikataa mchezo Asende Ebinda, no offside. Yes, karibu sana dakika 45 za kipindi cha lala salama hapa kwenye uwanja wa Bunagana. The Blue ambao ni Baraka Mosa dhidi ya wazee wa njano hawa D1 Umoja Feruzi Munga. Anaingia katikati ya uwanja anakokota ball. Anamkanga vizuri, anakubali Omar Senga. Shomari Kalenga anayo ball. Mpira umetembea, cheza vizuri sana pembeni kule. Bado kabumbu inaishi. Anajaribu kwa mbali kule. Super save John Kasanda. Kabumbu ilikuwa inawekwa katikati kule, lakini akasema my life bro and I can't allow you to score this goal. This may give an inspiration on us maybe to continue with this competition of championship. Watoto wadogo, nafasi ambayo ilikuwa ni nzuri lakini ya mapema kabisa, kama timu ya hatari wanaonyesha performance timu ya Baraka Mosa, moja kati ya mitanange ambayo nitakuja kuishuhudia mechi ya pili yenye vibe kweli kweli. Baraka Mosa wakiplay under pressure, lakini wakionyesha kabumbu ambayo ni kubwa kweli kweli. Corner kick, Feruzi Munga anawapa mashabiki kule kule, ni hiyo lakini sio chuma, na tayari kabumbu itakuwa ni goal kick. Anaanza tayari Babeto, cheza boli katikati ya uwanja. Rashid Rigobert amechezewa mazambi tayari na Kapela Salum. Mwekea boli huku Sado Pilipili offside tayari. Anaonyesha kadi ya njano Sado Pilipili baada ya kuweka mpira nyavuni kule. Ambaye arudisha nyuma kule Mwema Felix.
Anamwambia referee Fofo Official kwamba kuna sintofahamu ambayo imetokea hapa na Andrew ambaye anaonekana kurudi kwenye soka baada ya muda mrefu kukaa bila kujihusisha kabisa na masuala ya mpira. Ebinda Makolo Leonard, Omari Senga, Pilipili Sado mwekea vizuri Moshi kwa njia za kupita, anamwekea Mr Energy Bilsen, ondoka na kabumbu. Bilsen anaingia kwenye boksi lakini anacheza vizuri sana Mwema Felix na kabumbu, itakuwa ni kona kick tayari. Na wanafanya mabadiliko timu ya D1 Umoja. Anatoka Sado Pilipili na nafasi yake inachukuliwa na Emedi Griezmann, uzi nambari 11 mgongoni. Anaanza Moshi, anakataa vizuri Feruz, first touch ya Emedi Griezmann. Moshi cheza kule pta Mosi Kashindi cheza vizuri sana Panda Costa cheza ndivyo sivyo. Die Maitapo cheza ndivyo sivyo. Atenji Babeto amchezea foul ya wazi Makolo Leonard. Kapela Salum cheza ndivyo sivyo. Kasanda John Babeto Atenji Moss Ekia jaribu kucheza mpira umeenda ndivyo sivyo. Mila Amadi Makolo Emedi Griezmann Mosi Omari Senga Mwevi kwenye njia za kupita, anaondoka Bilsen, hatari kwenye lango ya timu ya Baraka Mosa, anaondoka Bilsen, cheza vizuri sana Omari Senga, anawatoa karibu na senta, anawapeleka wote kwenye shamba la mchicha. 1-0 kwa faida ya timu ya D1. Hizi ndizo dakika ambazo Baraka Mosa waga wanafungwa sana na timu ya D1. Mr Energy anawaambia yalikuwa ni masuala ya muda tu, ni masuala ya muda tu. Goli la kwanza wanapata timu ya D1 wakati ikiwa ni dakika ya 23 ya mchezo ndani ya kipindi hichi cha lala salama. Watoto wamekaza sana, lakini ni masuala ya muda tu. Kwa ni masuala ya muda tu. Watoto wamekaza sana, lakini mpira ukaenda ndivyo sivyo. Mr Energy cheza vizuri sana, mali anapoteza ile nayo mali bado. Kanga furahisha mateso Babeto anacheza faulu tayari akimchezea Omari Byamungu.
Ole namba 8 ndo alikuwa. Nani Senga?
Mpira utakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1 Umoja, lakini pia ndani ya dakika hizi za lala salama ndizo dakika ambazo tunashuhudia sana. Bombo vizuri Maitapo die kwa njia za kupita mwekea Furahisha Mateso. Mateso Furahisha naingia kwenye boxi tayari, cheza kule Omari Senga, Griezmann, Babeto fundi wa kabumbu anajaribu kumwekea kule offside. Mwema Feli anaanza Felix Mwema, Babeto Mosi fundi wa kabumbu, Senga cheza vizuri sana, foul.
Mosi, Mosi! Mosi! Rudi, rudi, rudi.
Die Maitapo nyuma ya mpira. Akisubiri kipenga cha moto kiamue mpira uanze. Maitapo anakataa Mneo, cheza vizuri sana Masoka, Mr Energy, Bilson Ebinda, cheza Amadi Barde anacheza sifuri na mali mezama nje. Abdul Mahuridi Maitapo chezewa ndivyo sivyo na Mosi Kashindi. Mema Mauridi Abdul jaribu kuondoka kule, amechezewa foul.
Zile goli sasa kwa mazoezi sasa alionyesha hapo.
Amba fair play Abdul baada ya Lebo kumchezea Mazambi. Cheza boli katikati kule, mpira natoka nje tayari. Anasema mpira ni corner kick. Wanaanza tayari Kalenga Shomari, mali tayari ipo nje.
Sana. Na gisi bona naye anaumia.
Na wanza kule pembeni Griezmann Emedi cheza pembeni huku Bilson offside. Abdul Mahuridi ficha mali Omar Senga Mosi akiadegea kwenye njia za kupita, cheza kule Bilson, mali naishi kwa tayari kabumbu ile Mwene Mne Opapi Maitapo die Lupaso Shomari Kalenga, mali inapita Leonard Makolo cheza vizuri sana Balde. Abdul Mauridi cheza pembeni huku Omari Byamungu ondoka na kabumbu, anamkaanga vizuri Omari, njia za kupita Maichapo. Leonard cheza vizuri sana Mosi fundi wa kabumbu. Papi na Wanza Babeto Mneo Papi ficha mali ya kwanza Abdallah Ali Imedi Griezmann Mosi offside tayari, clear offside ya wazi. Maitapo die cheza vizuri sana Babeto kwenye njia za kupita. Binlebo bado hajaonyesha chochote. Omari Mauridi Abdul anacheza boli ile, anarusha Shauri Ilendo, arusha katikati ya uwanja. Mosi fundi wa kabumbu, Kashindi baba mzazi anawapeleka wamwagiliaji wote wa mchicha wa Baraka Mosa. Nasema mpira utakuwa ni wa kuelekezwa upande wa timu ya Baraka Mosa. Papi Mneo ficha mali ile, weka pembeni huku kumtafuta Mpanda Costa. Mali nakubali, anamaga maji pembeni kula. Bilson fundi anamwachia Mosi, cheza vizuri sana Bilson. Ni energy ya uhakika hii ambayo haileweshi siku zote, inakuwa inakupa burudani tu. Mwema Felix anakataa Balde. Mosi fundi wa kabumbu cheza sifuri Balde. Ebinda anafuata bado, ficha mali ile, fanya bloku tayari. Mr Energy ondoka na mali, cheza vizuri sana, ficha mali Kalenga Shomari Balde, ficha mali Milson Balde Senga Omari kwa njia za kupita anawekea Mosi, cheza ndivyo sivyo, ondoka na mali vizuri. Mila Amadi anaikuta tayari imewasili kwenye mashabiki. Mali imezama nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kawaida timu ya D1 Umoja. Digea fundi wa kabumbu Mosi Digea Omari Senga. Senga yupo kwenye viwango ambavyo ni hatari. Balde namkandia vizuri sana Lebon, cheza pembeni huku Bilson kwenye njia za kupita, bado nayo mali Kalenga. Degea anachukua mali ile, cheza pembeni vizuri. Griezmann anacheza Bilson, Mauridi Abdallah. Watoto wamechoka sasa, ilikuwa ni masuala ya muda tu, wanautafuta kwa tochi. Ukisikia lupaso ni lupaso kweli kweli. Wanaanza tayari. Mwema Felix anakataa Senga Omari Lebon Griezmann cheza Senga anakataa tayari. Mila Amadi Mneo Papi Kalenga Shomari Die Maichapo Ali Abdallah cheza tayari Balde. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya Baraka Mosa. Mila kwenye njia za kupita Ali Kalenga. Kalenga Ali anakutana na Luba na cheza mali ile.
Unafuatwa na Bilson, tayari amefika Bilson, anayo mali, fundi wa kabumbu Abdallah, cheza vizuri sana Abdallah. Ebinda cheza boli katikati kule, anaukosa Mneo Pape, jaribu anaweka goli kule, wanajifunga timu ya D1, wanajifunga timu ya D1. Nani yule? Atakuwa ni Balde, amejifunga Balde wakati dakika za nyongezo zikionyeshwa hapa, dakika 5 za nyongeza zinapanda. Baraka Mosa wanafanya sub, Baraka Mosa wanafanya ajabu ya mpira, wanaonyesha kiwango cha hali ya juu. Ilikuwa ni qualification moja kwa moja, lakini mlevo mzani huu unajilevo kweli kweli. Mlevoni nyinyi sasa, nafasi hii mzani unasoma 1-1, 1-1. Uwanja umekuwa ni wa Uarabuni sasa, wanarudishwa kati timu ya D1. Mosi ondoka na kabumbu, fundi mekea Griezmann kwenye njia za kupita, cheza pembeni kule Carlos Mosi anamwaga maji pembeni kule, anaokoa tayari Mwema Felix anacheza tayari mali ile. Roger Ahmad arusha katikati, Griezmann ondoka, Mosi cheza ile nje, anaweka, itakuwa ni goal kick. Anaanza mwene pembeni kule, Mauridi Abdallah weka boli katikati, kwa nakataa Luba, ficha mali ile Senga, cheza pembeni huku Griezmann wekea Digia kwenye njia za kupita, cheza vizuri sana Mosi, jaribu kumwekea Bilson. David Idi anachezewa mazambi na Luba, tukiwa tunacheza dakika ya pili ya nyongezo. Anaanza tayari na refari anauomba mpira, subiri tuone nini ambacho kitatokea. Na hizi dakika 5 ambazo ziliongeza kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo zitakuwa tayari zinatamatika ndani ya uwanja huu wa Bunagana. Dakika 90 zimetamatika, Baraka Mosa 1, D1 1. Huu ni uwanja wa Bunagana na D1 wanashangaa tu. Mimi ni Captain El Milagroso na hii ni Higuain Media. Ulikuwa na Kevin nyuma ya kamera. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu ambazo zinaendelea kujiri kila siku, ambayo tunakuletea matangazo ya moja kwa moja ya michezo na burudani. Bye. Opapi Shomari Kalenga njia za kupita, sema tuondoke kule. Idi David arudi kati hapa, cheza pembeni vizuri. Abdallah Maitapo die cheza katikati, cheza ndivyo sivyo. Furahi.
Higuain Media, burudani kwa wote.